Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo. Tunaendelea kukupa shukrani kubwa sana kwa kuendelea kuichagua Simba Fans TV, na leo tumepata ugeni kutoka kaskazini mwa Tanzania. Tuko na ndugu yetu Mgeta Josia ambaye anatokea wilaya ya Ukerewe na ni makamu mwenyekiti wilaya ya Ukerewe. Huyu ni shabiki na mwanachama kindakindaki wa klabu ya Simba. Nina mengi ya kuweza kuzungumza naye, kikubwa ni kusalia nami mpaka tamati. Naitwa Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Kwenye mitambo niko na Shabani pamoja na Numan B Ali. Nikwambie kama huja subscribe fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa. Kwenye laini ndugu yangu Mgeta Josia, kama unanipata. Halo.
Nakupata ndugu mtangazaji.
Vipi habari yako?
Habari nzuri, habari za huko
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Habari za Mwanza, Ukerewe huko?
Mwanza? Leo tunajua kali sana
Ndio.
na upepo mwanana.
Sawa kabisa. Nataka nipate kwanza salamu za wanasimba kutoka katika mkoa wa Mwanza. Wana hali gani, wana morali gani na wanajivuniaje kuhusiana na klabu yao ya Simba?
Wana Simba wilaya Ukerewe mkoa wa Mwanza, tunahitaji kuwaona wachezaji wetu waliokuja wapi hawa, tujue ni viwango vyao vikoje, watatusaidiaje na tujue jinsi gani ya kujipanga.
Sawa, nataka tuzungumze masuala mbalimbali. Kwanza mfumo wa kuwapata mashabiki na wanachama katika wilaya yako upoje, lakini pia nataka nifahamu ni wanachama wangapi ambao wananufaika na miradi mbalimbali ambayo mmeandaa katika wilaya yako ukiwa kama kiongozi.
Sisi katika wilaya ya Ukerewe hivi ninavyoongea tunajenga ofisi ya wilaya. Pili, wanachama wanashindwa jinsi ya kupata kadi kulingana na utaratibu wa kitaifa jinsi ulivyo, hawako karibu na viongozi wa wilaya. Kwa hiyo tunapata shida sana jinsi wanavyohitaji kadi, hasa mimi nasumbuliwa sana kwenye upande wa kadi.
Juzi kulifanyika uchaguzi, mkutano mkuu wa mwaka 2023 wa klabu ya Simba ambao pia wadau wengi walijitokeza, lakini wale wengi pia hawajapata nafasi ya kuweza kuhudhuria. Pengine walifuatilia mkutano ule kupitia mitandao ya kijamii?
Ule mkutano niliufuatilia na nilipia kadi yangu, lakini sikupata fursa ya kuingia kwenda Dar es Salaam, lakini yaliyoamuliwa na wengi ndio tunabidi tuyakubali.
Ndio. Ndio. Katika hapo yaliyoamuliwa na wengi, kuna kipengele ambacho kilileta ukakasi kidogo kwa baadhi ya wanachama, na waliomba kwa viongozi wao ambao waliwasikiliza kuwa kipengele cha 19 mkutano mkuu na uchaguzi mkuu, wanachama waende wenyewe kwa ridhaa yao waweze kuchagua viongozi. Kwa upande wako ukiwa kama kiongozi mdau, lakini pia mwanachama wa klabu ya Simba, swala hili pia unalizungumziaje ama una maoni gani kuhusiana na swala hili?
Maoni yangu kuhusu huo upande, naona ni jambo jema kwa kila mwanachama kupata fursa ya kuchagua kiongozi anayemhitaji, sio ile ya kuchaguliwa na watu ambao ni wachache. Nafuu hiyo nafasi, fursa iliyotoka ni nzuri, waliokubali wanachama kwamba watu wapige kura kwa mtu anayemtaka, mchague, sio kuchaguliwa na mtu mwingine. Naliafiki hilo jambo kwa wanachama, wamefanya uamuzi mzuri, na pia nipende kuwapongeza viongozi wangu wa Simba Sports Club kukubali matakwa ya wanachama.
Klabu ya Simba imeingia kambini rasmi kwa wale ambao wapo katika maeneo ya karibu na wale wengine ambao wametoka kwenye michuano ya kimataifa basi wanaendelea kuingia kambini. Moja kati ya kitu ambacho nahitaji kusikia kutoka kwako, mnajiandaaje kuhakikisha kombe la ligi linarejea? Pengine Simba hajaja kucheza Mwanza katika mechi yoyote katika msimu huu. Mnajiandaaje kwanza kuipokea Simba ikija hapo Mwanza na kuipa sapoti dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho?
Sawa. Sisi kila mwaka Simba tunaipokea vizuri na inatoka na matokeo mazuri katika mkoa wa Mwanza. Sawa. Hapa tulipo tunajipanga jinsi ya kuipa support, na viongozi wetu ikiwapendeza waje Ukerewe angalau waone manufaa ya Ukerewe tunavyo support team. Naliomba hilo hasa ulimfikishie Bwana Salim na mwenzake Mzee Mangungu waje Ukerewe waone hamasa iliyoko huku. Kwa mfano sisi Simba Day. Simba Day sisi ni sherehe kubwa sana kwetu huku, sababu Sherehe watu wanachanga hivi ninavyokueleza, watu wameshachanga kununua ng'ombe, kila tawi la huku linanunua ng'ombe kwa ajili ya Simba Day.
Huko Ukerewe. Mm.
Sherehe kubwa sana kwetu.
Mm.
Yaani ni sherehe, sio kama nyinyi mnaenda uwanjani huko Dar es Salaam. Sisi huku tunafarijika haswa, ni umoja ambao tumeujenga kupitia Simba Sports Club. Hata sasa hivi kukitokea maafa kwa mwana Simba yoyote ambaye yuko katika wilaya yetu,
Mm.
anapewa msaada na kupitia Simba Sports Club.
Niwape hongera na niliona klipu ikitembea katika mitandao ya kijamii ikipostiwa pia na afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Kuna mwanasimba mmoja alifikwa na msiba na mkajitokeza kwa wingi mkiwa mmeshika viti ambavyo vina rangi nyekundu, lakini pia mkivalia jezi za Simba kwa ajili ya kuweza kumpa support. Hongereni sana kwa hilo ambalo mmelifanya la kiungwana.
Asante, asante.
Nataka nifahamu Jean Otos Baleke mshambuliaji wa Simba ambaye ameondoka, lakini pia Musa Piri, wote hawa wameondoka. Simba imesajili Omar Jobe pamoja na Michael Fred Kublan. Mategemeo yenu ni yapi hasa kuhakikisha wachezaji hawa wanapachika magoli kadri ya uwezo wao na kuipeleka Simba pale ambapo inahitaji?
Ndugu mtangazaji, hapa tuko kwenye media. Mategemeo yetu sisi timu, unaiona Zanzibar ilivyopata shida kupata magoli.
Ndio.
Timu bado ina mapungufu ambayo yanatakiwa viongozi tukae tuyamalize.
Katika Mapinduzi Cup.
Shida timu haipati magoli.
Mm.
Timu Zanzibar amejitahidi sana kuwatotoa watu miba huko Zanzibar, lakini bado ufungaji wa magoli ni shida.
Mm. Mm.
Hilo nakueleza kama mwana wangu, bado tuna mapungufu hayo.
Ndio.
Tukimaliza hayo mapungufu hii wiki, nadhani tuna watu ambao wako Dar es Salaam huko tunajumuika nao, tunaweza tulifanyie kazi, maana nahisi mechi inayokuja tunaweza tukacheza na Azam.
Mm. Ndio.
Sasa bila kufanya hiyo kazi tutapata shida. Shida hasa hata kina Baleke hao naona walikuwa nakosa hapa na hapa magoli, hawaoni.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo tunalishughulikia hilo.
Mm.
Inshallah Mungu akisaidia tutaenda vizuri.
Mwalimu aliondoka ndani ya klabu ya Simba Robertinho alifanya mazuri kadri ya uwezo wake. Hivi sasa tuna Abdelhak Benchika, kocha ambaye anahitaji mpira mzuri lakini pia na matokeo mazuri.
Sawa.
Maoni yako ukiwawakilisha wana Ukerewe, ukiwawakilisha wana Mwanza, maoni yako mbele ya Mm.
Benchika ni kocha mzuri, lakini bado anahitaji sapota ya wanasimba, tumsupport nje ya uwanja.
Mm. Ndio.
Yaani bila sapota ya wanasimba bado tutamwona kocha naye hafai. Wanasimba inatakiwa tushikamane.
Ukizungumzia sapota unataka kumaanisha nini hasa wana Simba kuelewa?
Sapota ya nje unashindwa, yaani nguvu za wanachama zitumike kusaidia timu pamoja na kumsaidia kocha.
Mm.
Kocha mzuri nilimuona hata sababu zake anavyofanya na nini, lakini bila sapota ya wanachama kama wenzetu walivyo hapa.
Mm. Mm.
Mimi ninavyokueleza hivi, Yanga kuna mtu yuko Ukara huko anamtumia
Mm. Mm.
kwa sababu ya sapota ya wanachama, wanapewa nguvu na Eli.
Ndio.
Hivi ninavyokueleza hivi Yanga, mimi huyo mtu nishamtumia na tukawasiliana try, nikamfuatilia yule mtu Yanga akamtorosha mpaka sasa hivi hata ukimtafuta umpate.
Mm. Mm.
Kwa hiyo support ya wanachama inahitajika sana sana, hasa umoja uwepo.
Mm.
Tuache yale ya goli tano yale achana nayo, tufanye kitu ambacho kinatakiwa kwenye msimamo.
Mm.
Maana najua wanachama wengi wa Simba bado wana dosari ya ile goli tano, lakini sasa tutafanyaje? Limeshatokea.
Ndio.
Inabidi tushikamane, tufanye kazi kwa uhakika kama tulivyokuwa tunashikamana mechi za kimataifa.
Ndio.
Tumeshikamana sana sisi mechi za kimataifa za Simba zote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio inayo umoja urudi, na kurudi kwa umoja ni viongozi wetu kujitoa, kupita kila sehemu kuhamasisha wanasimba, sio kukaa Dar es Salaam, kuhamasisha wanachama wa Simba wawe na morali ile ya kufanya kweli tulikosa, ngoja tujipange.
Mm. Mm.
Na nadhani binadamu yote lazima ukitembea unaweza ukajikwaa, usianguke, lakini ukajikwaa.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo viongozi wetu wasikae tu kwamba eti tuna timu nzuri na kocha mzuri, hamna, tutafika. Tuwe na mshikamano.
Mm.
Kila matawi wilaya wanatembea wanakuja kuhamasisha.
Mm.
Huku sisi tunavyokueleza hivi, wenzetu wanakujaga kutoka huko, wanakuja wanakuwa viongozi wao hapa, wanafanya kazi, wanaondoka.
Mm.
Ndio mshikamano huo, lakini mshikamano wa kukaa tu rafiki yangu Dar es Salaam hapo bado hatujaenda.
Mm. Mimi nimekuelewa na tutajaribu kulizungumza hili na baadhi ya viongozi ambao tutapata nafasi ya kuonana nao Na
Sisi huku huwa tunasema hivi, unaweza kuwa na hela lakini kitu kidogo sana kikakufanya yani ukakosa ule maarufu, ukazidiwa na mtu mjinga mjinga tu akakusaidia. Unaona?
Sahihi.
Kwa hiyo bwana, sisi viongozi wetu wajitoe mwanga tu, wafike kila matawi wafanye. Nasikia hapa nimepigiwa jana na mwenyekiti wangu wa wilaya kwamba kabla bado sijamaliza hii ofisi kuna ugeni unakuja kutoka huko.
Ndio.
Sijaongea na Tai, akaniambia ni kweli
Ndio.
kuna uongozi unakuja kuhamasisha hilo jambo hilo, kuonana na wanachama.
Ndio.
Sasa sijajua ni kweli au ni usanii. Maanake kiongozi wangu wa wilaya, mwenyekiti, mambo mengi huwa na nani na mkoa, lakini hayaendi kisahihi kwa sababu uongozi uliopo wa mkoa kama vile kuna task fulani fulani hivi mkoa wa Mwanza uongozi haukusimama vizuri.
Ndio.
Na hilo sasa sijui uongozi wetu wa juu unalishukuliaje, sijajua. Naona.
Sawa, mimi nataka uzungumze neno la mwisho pia kuhusiana na
Na umeniuliza swali lingine lakini sijakujibu kuhusu Phiri na Baleke kuondoka. Sijakujibu.
umenikumbusha, asante. Umenikumbusha, asante.
Mimi kwa hao watu wawili walioondoka, kwangu mimi ni sahihi kuondoka.
Kwa nini sahihi?
Wewe ukianza kuangalia mpira aliokuwa anacheza Phiri, unajua hata watu wanalaumu ile mechi ya Wydad kufungwa goli dakika za mwisho.
Ndio.
Mapungufu yalikuwa kwa Phiri.
Ndio.
Phiri anatembea uwanjani wakati kaingiza kipindi cha pili, hana yani ile morali kwamba asaidieje timu. Yaani aliingia tu mradi kaingia.
Ndio.
Goli Kapombe nakuja kuna nini kule ipata yeye acheze na huyu beki nani aliyetufunga, lakini Phiri aling'ang'ana, alitembea tu ana relax. Hata ukiangalia ile nani hakuwa uwanjani kwamba eti kwamba anapambania timu, hakuna.
Ndio, delaying.
Alikuwa na tu kwamba Baleke huyo kila mpira akigusa lazima aanguke chini. Sasa striker gani wewe, mpambanaji gani?
Ndio.
Kwa hiyo kuacha wale mimi naona ni sahihi, na hao wengine waliobaki wajifunze.
Katika hao wengine waliobaki wajifunze, naomba umalizie na comment yako moja.
Wa kwanza ni mzee Tibazongiza. Yule simwiti Tibazongiza, namuita mzee Tibazongiza yule.
Lakini
Niliambiwa kwamba imebakiza miezi 5 mkataba wake unaisha.
ndio.
Yule mzee yule hapashi kabisa kupewa nani. Hapashi tena kupewa mkataba. Amalize mkataba wake basi na apumzike. Kwa sababu ukianza kuangalia hata Yanga alikuwa anacheza nusu saa tu anapigwa benchi.
Ndio.
Alafu kitu kingine tulichofanya kosa, huwezi kutoa mchezaji wa kimataifa Geita Gold aje akusaidie huku Simba, hakuna kitu kama hicho. Simba sio kutoa tena mchezaji Geita. Simba ni kutoa mchezaji timu kubwa huko, sio Geita Gold. Hilo kosa tulilifanya, viongozi wetu hawakulifanya, na niling'ang'ana sana.
Ndio.
Nilimwambia try again CCM Kirumba siku ya mechi ya Simba na Geita.
Na Geita ile mwaka jana pale mkashinda goli 5.
Nikamwambia Tibazongiza wa nini unatuletea Simba? Akasema eti oh, ni mzoefu atatusaidia mechi za kimataifa. Kasaidia nini? Ana goli ngapi mechi ya kimataifa tofauti na kupiga penalty?
Ndio.
Juzi hapa kwenye dirisha dogo nikamwambia vipi Tibazongiza, mbona mnaendelea naye? Akasema oh, mwalimu bado anamtaka, hamtaki Phiri.
Ndio.
Ndio mwalimu hamtaki. Sasa nikamuuliza sasa Tibazongiza ana muhimu gani? Oh, anapiga faulo, anapiga kona, anapiga penalty. Sasa sisi tunasaidia wachezaji wa kupiga kona na penalty.
Ndio.
Yaani ni kosa kubwa sana. Kama kuna kukumbatiana, mimi rafiki yangu sana Swahili, lakini kwenye ukweli huwa ni kweli. Kwenye Simba huwa sina urafiki. Sema ukweli. Na najua kama mna rekodi, mrekodi, mpeleke, mfikishieni bwana, watu wanalalamika hivi. Tibazongiza hakuna mwana Simba anayemtaka hata mmoja.
Ndio.
Huyo anapendwa tu na viongozi, lakini hana msaada na timu, sio mpambanaji.
Ndio.
Sasa umweke Tibazongiza kadi, chama kadi, timu itasonga.
Ndio, ndio.
Kwa sababu na viongozi nani, viongozi waangalie wachezaji wapambanaji. Tuombe Mungu hao waliokuja, mimi sijawaona, siwezi kuwaongelea. Kiwango chao sikijui mimi, mambo ya kwenye clip sijui nini hayo si huwa siyataki. Nataka nimuone mwenyewe kweli mchezaji.
Nataka kumuona mchezaji mwenyewe uwanjani.
Ndio sajili, sio uniletee clip eti bwana anacheza bonge la goli likapita. Tumuone,
Ndio, ndio.
tuwaone, ndio tuanze kuwajadili sasa, bwana huyu kweli hapa tumeokota hapa hivi, na huyu nani Baba Kasaa huyu tumpe muda. Alafu tulipofikia Simba sio kumpa mchezaji muda.
Mnataka aje na kucheza hapo hapo.
Sio ile, sio simu ya kwenda kupumzika eti ujifue ya kizamani. Simba ya kizamani hiyo.
Ndio.
Simba ya sasa hivi imeshafika hatua kubwa sana.
Sio kusajili mchezaji aje apumzikie pale eti angalie kiwango. Kama hela haipo sinafuu, baki na wale wale tu ulionao.
Ndio. Mimi nimekuelewa sana na nimekupata sana ndugu yangu Mgeta Josia kutoka Ukerewe Mwanza. Nakushukuru sana kwa muda wako. Tunawapenda sana wana Mwanza, tunawapenda sana wana Ukerewe.
Karibu sana Ukerewe, uje ule samaki.
Asante sana na tukija katika ziara ya Mwanza.
Uje. Maana Mwanza hapa mimi nikwambie Yanga wameshafika huku Ukerewe au wenye kinani kama nyinyi.
Ndio. Ndio.
Wameshafika wakaoja wanachama na nini, Yanga wameshafika Ukerewe hiyo. Kama mwaka jana na hisi. Walikuja hapa wakaanza kuchukua video kwenye ofisi zao nini. Wanachama wanahojiwa kama hivi unavyonioji.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo na nyinyi mje mtuone.
Mungu akipenda, panapo majaliwa.
Hata ujio wenu ule unaweza ukatupa hamasa fulani.
Panapo majaliwa inshallah tutakuja endapo kutakuwa kuna michezo ya huko kanda ya Ziwa.
Mpaka michezo. Njoo Geita Gold ni kanda ya Ziwa, muhali hata wiki mnaanza kutembelea wilaya hizi. Basi.
Asante sana ndugu yangu Mgeta, nikutakie jioni njema.
Na wewe kazi njema, jioni njema.
Asante sana.
Asante.